Kitabu cha Marko sura ya 6 kuanzia mstari wa 4.
From verse 4. I would like to ask you to read together with us.
Kwa hiyo anaomba msome pamoja na sisi.
Amina. So the pastor is going to put there in the big screen and you are going to read together.
Kwa hiyo mchungaji atatuwekea kwenye TV hapo, tutasoma kwa pamoja.
I want you to understand it very, very well.
Kwa hiyo anataka muelewe haya maneno vizuri kabisa.
And then after that, I'm going to explain to you what you are reading there.
Alafu baada ya hapo ataelezea hichi ambacho tumekisoma.
Let's go.
Haya, tuanze hapo mstari wa 4. 1, 2, 3. Tuanze. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake.
Verse 5.
Mstari wa 5 tusome. Haya, tusome nasemaje mstari wa 5? Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya.
In verse 6.
Na mstari wa 6 tusome nasemaje? Akastaajabu kwa sababu ya kutoamini kwao, akazunguka zunguka katika vile vijiji akifundisha.
Now I need your attention. Look at me, please.
Haya, mwangalieni sasa askofu hapa. Angalia huku mbele.
Don't read now.
Usisome sasa, angalia huku mbele.
Just look at me. We see in the Bible
Kwa hiyo tunaona kwenye Biblia
the miracles Jesus made.
miujiza ambayo Bwana Yesu ameifanya.
Jesus healed blind people.
Bwana Yesu ameponya vipofu.
Jesus healed crippled people.
Bwana Yesu ameponya viwete.
Jesus raised people that was dead, he raised, brought them to life.
Bwana Yesu amewafufua watu ambao walikuwa wamekufa.
Multitudes
Kwa hiyo watu wengi waliletwa kwa Yesu.
was brought to Jesus. And the Bible says he healed them all.
Na Biblia inasema akawaponya wote.
So to do a miracle was not a problem to Jesus Christ.
Kwa hiyo kufanya miujiza kwa Yesu lilikuwa sio tatizo.
Right?
Si ndio?
Huh?
Si ndio?
But here what we see,
Lakini hapa tunaona kitu gani?
it says that he could not do miracles there in the place where he was born.
Inasema kwamba hakuweza kufanya miujiza katika ile sehemu ambayo yeye ndo alikuwa amezaliwa, mji wao.
Verse 5.
Mstari wa 5.
Let us read again. Verse 5.
Hebu turudie mstari wa 5.
See what the Bible says there.
Ona Biblia inavyosema.
Let us read again.
Haya, inasemaje mstari wa 5? Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa akawaponya.
So, where was the problem?
Kwa hiyo hapo tatizo lilikuwa wapi?
Was it with Jesus?
Je, tatizo lilikuwa ni kwa Yesu?
The problem with those people was too powerful that he could not heal them?
Au tatizo ilikuwa ni watu walikuwa na nguvu sana akashindwa kuwaponya?
Or the problem was in the people?
Au tatizo lilikuwa kwa watu? Au tatizo lilikuwa ni nini?
What do you think?
Wewe unafikiriaje hapo? Tatizo lilikuwa ni nini hapo? Ha?
Yeah.
Tatizo lilikuwa ni watu hawakuamini.
That is exactly what happens inside of the church today.
Kwa hiyo na hichi ndicho kinachotokea kanisani leo.
Doesn't matter what kind of problem you came here with today.
Kwa hiyo haijalishi umekuja na matatizo kiasi gani, Yesu anaweza kukuweka huru.
Jesus can set you free. But how long you have been praying for this problem?
Lakini ni kwa muda gani umekuwa unaliombea hilo tatizo?
And until now, you are not free of it.
Na mpaka sasa haujawa huru bado.
Why?
Kwa nini?
Is it too strong to Jesus to solve it in your life?
Je, hilo tatizo lina nguvu sana mpaka Yesu ashindwe kulitatua maishani mwako?
You hear testimonies of people,
Unasikia shuhuda za watu,
what God have done in their lives.
kile ambacho Mungu amekifanya maishani mwao, na wewe unakuja kanisani,
And you are coming in the church. Or maybe you are here today because you were invited by someone.
ama pengine umekuja leo kanisani umekaribishwa na watu.
And then you have gone in church A, church B, church C, church D. Today you are here.
Kwa hiyo umeenda kanisa A, B, C, D na leo uko hapa na hakuna chochote kinachotokea maishani mwako.
And nothing happened in your life. Then you blame all the churches you have gone.
Alafu kisha unalaumu makanisa yote ambayo umekwenda.
You blame God.
Unamlaumu Mungu, unalaumu kila mtu.
You blame everyone. But the problem is not where you went. The problem is in you.
Lakini tatizo sio sehemu uliyokwenda, tatizo liko ndani yako.
Imagine you, Jesus, wherever he went, people was coming. The woman just touched in his cloak.
Sasa hebu fikiria, popote ambapo Bwana Yesu alikuwa anaenda watu walikuwa wanapona. Yule mwanamke aligusa vazi la Yesu akapona, na akapona.
And was healed. And was healed. Jesus made a mud
Yesu alitengeneza tope na akaweka kwenye macho ya yule kipofu, akamwambia nenda kanawe,
and he put in the eye of the man. Oh, go there and wash yourself now. The man came back seeing.
na yule kipofu karudi anaona.
And you, what's your problem?
Alafu wewe tatizo lako ni lipi?
And you say, why until now my problem is not solved?
Alafu unajiuliza, mbona mpaka sasa hivi tatizo langu halijatatulika?
Does Jesus have no power to help me in this matter?
Je, Bwana Yesu hana nguvu ya kulitatua hili tatizo?
No, the problem is not with him.
Tatizo sio Yesu, tatizo liko kwako mwenyewe.
The problem is with you. Ah, but I have faith, I believe in God.
Lakini mimi nina imani, ninamwamini Mungu.
Those people believed as well.
Na hawa watu nao walikuwa wana imani,
But in the moment to put the faith into practice,
lakini ule wakati wa kuweka imani zao kwenye matendo walikuwa wanashindwa.
they were failing. I want to read with you
Nataka nisome na nyinyi kitabu cha Yoeli sura ya pili,
chapter 2 and verse 28.
Yoeli 2:28.
Put there, Pastor, please.
Hiyo hapo, hiyo hapo.
Now that is it. Let us read.
Haya, tusome hapo pamoja pamoja. 1, 2, 3. Tuanze kusoma. Hata itakuwa, ngoja, anasema hajawasikia, msome kwa nguvu.
Shh, shh, shh. I can't hear you.
Amina. 1, 2, 3. Tuanze. Itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu wa kiume na wa kike watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona.
So let's understand.
Sasa hebu tuelewe huu mstari kwanza.
God, He's saying there,
Mungu amesema hapo
it come to pass,
kwamba itakuwa,
it shall come to pass afterwards,
itakuwa baada ya hayo.
he said, that I will pour out my spirit on all flesh.
Anasema nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili.
So he's saying, God is saying,
Kwa hiyo Mungu anasema
that he's going to take the Holy Spirit
kwamba atamchukua Roho Mtakatifu
and he's going to put in all flesh.
na ataenda kumweka juu ya wote wenye mwili.
It includes you.
Kwa hiyo hapa amejumuishwa mpaka na wewe.
He wants to put his spirit in you.
Mungu anataka kumweka roho wake ndani yako.
And he said that you will receive power
Alafu anasema wewe utapokea nguvu
when the Holy Spirit comes in you.
pale Roho Mtakatifu atakapokuja juu yako.
So there he said,
Alafu hapo anasema
and it shall come to pass
itakuwa baada ya hayo
afterwards that I'll pour out my spirit on all flesh.
nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili.
Then he says, your sons and your daughters shall prophesy.
Alafu anasema sasa na wana wenu wa kiume na wa kike watatabiri.
It means, look at me.
Haya, muangalie sasa, angalia.
Look, don't let anything to disturb you.
Usiruhusu kitu chochote kikakuvuruga.
He said, when the Holy Spirit comes on you,
Amesema Roho Mtakatifu atakapokuja ndani yako,
He is going to give you power
Yeye Roho Mtakatifu atakupatia nguvu ya wewe kutabiri, kutoa unabii.
to prophesy. Prophecy
Unabii ama kutabiri
is not a divination.
sio ufunuo.
Prophecy, it's directed by God.
Kutabiri yani unaongozwa na Mungu, wewe unasema,
You say or you determine what is going to happen to you.
wewe unaazimia kile kitakachokutokea wewe mwenyewe.
I prophesy
Ninatoa unabii, ninatabiri kwamba mpaka mwisho wa huu mwaka
that until the end of this year, I'm going to have my life different.
maisha yangu yatakuwa tofauti.
That is prophecy, not divination.
Hiyo ndio kutabiri na sio mambo ya ufunuo.
People, they like to go to prophets
Watu wanapenda kwenda kwa manabii,
because they're the great men of God, the prophets.
wanasema yule nabii mkuu, mtumishi wa Mungu mkubwa wa Mungu, yeye atanitabiria.
He prophesied. Oh, there are people here.
Alafu yule nabii anasema kuna watu humu ndani,
He doesn't say who.
yaani hasemi ni nani, anasema tu kuna watu humu ndani watafanya hivi na vile, hata sijui kitu gani.
There are people here that will do I don't know what. And you like it
Alafu nao unapenda hivyo vitu
because it's a word that encourages you.
kwa sababu ni neno ambalo linakutia moyo wewe.
But you don't need prophet.
Lakini hapa hauhitaji nabii, haumuhitaji askofu, haumuhitaji mchungaji, haumuhitaji baba paroko akutabirie, kwa sababu Mungu amesema
You don't need bishop. You don't need pastor. You don't need pope to prophesy to you. Because God said that He's going to put in you
ataweka ndani yako Roho wake Mtakatifu.
His Spirit. And when you receive His Spirit,
Na ukimpokea Roho Mtakatifu wewe utafanyaje?
you are going to do what? Ah, people, come on.
Pamoja pamoja. Ukipokea Roho Mtakatifu utafanyaje mwenyewe?
You prophesy.
Utatabiri wewe mwenyewe.
Prophesy is to speak
Kwa hiyo kutabiri ni kuongea kile kitakachotokea, ni kuazimia, kusema.
what is going to happen. It's to determine. I went to the dictionary yesterday.
Alienda kwenye kamusi jana.
Prophecy,
Unabii ama kutabiri
prediction of what will happen in the future.
ni kutaja mambo yatakayotokea baadaye.
It means it's the Holy Spirit
Inamaanisha ni Roho Mtakatifu
speaking with you,
anaongea na wewe, sio anaongea na mtu mwingine alafu mtu mwingine ndo akwambie wewe.
not with someone to tell you. Oh, next month,
Kwa hiyo anakwambia mwezi ujao, unasema mwezi ujao nitapata kazi, kwa hiyo nimetabiri.
I'm going to get a job. I prophesy. And then you are going to work for that.
Alafu baada hapo nenda kafanye kazi.
It means from your mouth
Inamaanisha kutoka mdomoni mwako
will come words of victory.
yanatoka maneno ya ushindi.
This book, it is a prophecy.
Hicho kitabu ni unabii.
It is what God said that was going to happen.
Kwa hiyo ndicho ambacho Mungu alisema kitatokea.
The Bible says, for example, in the book of Revelation,
Biblia inasema kwa mfano kwenye kitabu cha Ufunuo,
all that is happening in the world today.
yale yote ambayo yanatokea duniani leo,
And he spoke it 2,000 years ago, more than 2,000 years ago.
na amezungumza maneno haya karibia miaka 2000 iliyopita na zaidi.
This is prophecy.
Kwa hiyo huo ndio unabii, kutabiri.
But why you do not prophesy good things about yourself?
Sasa kwa nini wewe haujitabirii mambo mazuri kwako wewe mwenyewe?
You only say, ah, no, it will not be possible.
Wewe unasema tu haitawezekana, hii sio kwa ajili yangu.
Oh, it is not for me. It is too expensive.
Unasema ni ya gharama mno, unasema sio sasa hivi.
No, not now. You only think in negative words.
Yaani wewe unafikiria mambo mabaya.
So how do you expect something good, something new to happen in your life?
Sasa unatarajiaje kitu kizuri, kitu kipya kije maishani mwako wakati wewe mwenyewe hautabiri?
If you do not prophesy, you want someone to prophesy to you.
Unataka mtu mwingine ndio akutabirie.
Why God can speak to him about you
Sasa kwa nini Mungu azungumze na huyo mtu kuhusu wewe?
and cannot speak straight to you?
Sasa kwa nini Mungu mwenyewe asiongee moja kwa moja na wewe?
Because what you read there is when you receive the Spirit of God,
Kwa sababu ulichokisoma hapo ni hivi: ukimpokea Roho Mtakatifu wewe ndio utakayetabiri.
you prophesy. Who is understanding what I say?
Nani ameelewa mpaka hapo sasa?
That's what the Bible says.
Ndio hivyo Biblia inavyosema.
The next one, he said, your sons and your daughters you shall prophesy.
Alafu inafuata,
Your old men shall dream dreams.
alafu inasema pale wana wenu wa kiume na wa kike watatabiri. Alafu inasema Wazee wenu wataota ndoto.
What is to dream dreams?
Kwa hiyo kuota ndoto ni nini?
It's not those funny dreams you have when you are sleeping.
Sio zile ndoto unazoziota ukiwa umelala.
You dream that you have a lot of money, when you wake up, you will remain.
Unaota una pesa nyingi, ukiamka asubuhi hamna chochote.
Yeah, you dream that you are falling, you dream that there is a water coming to you, that snake coming to bite you, you dream with dead people. It's not that kind of dream.
Hatuzungumzii zile ndoto unaota unaanguka, unaota maji mengi yanakuja kwako hivi, nyoka anakung'ata. Hatuzungumzii ndoto hizo.
If I ask you, do you have dreams
Kama akikuuliza, je, una ndoto kwa ajili ya maisha yako?
for your life? See the silence.
Si unaona mmekaa kimya, hata mjajibu chochote.
What is your dream?
Ndoto yako ni nini?
That is why it doesn't happen.
Na ndio maana hazitokei,
Because God said, when you receive the Holy Spirit,
kwa sababu Mungu amesema ukiwa na Roho Mtakatifu utaota nini?
you are going to have what? Dreams.
Utakuwa na ndoto.
You don't have dreams.
Sasa ndoto zenyewe huna.
You are letting things happen in your life as it comes.
Yaani unaruhusu vitu maishani mwako viende tu kama vilivyo.
Whatever comes to your life, you accept it.
Yaani chochote kinachokuja maishani mwako na kikubali tu hivyo hivyo.
No, when a person have the Spirit of God inside of them,
Mtu akiwa na Roho Mtakatifu ndani yake anatakiwa awe na ndoto.
they must have dreams. My dream is to achieve this, is to have this, and I'm going to start working for it to happen.
Ndoto yangu ni kufanikisha hiki, ni kuwa na hiki, na nitaanza kufanyia kazi ili kitokee.
I hear testimonies,
Anasikia shuhuda,
more than one, from our church there, the Temple of Solomon.
anasikia shuhuda za hekalu letu la Suleimani kule.
People that after 60 years old,
Yani watu baada ya miaka 60, watu wenye miaka 60 wanaenda chuo kikuu, wanakuwa wanasheria, wanakuwa madaktari wa meno.
they go to the university. They become lawyer. They become dentist. And maybe you say, ah, but it's a waste
Alafu pengine unasema napoteza muda,
to invest in a person 60 years.
yaani nawekeza kwa mtu mwenye miaka 60,
For 60 years old.
yaani mtu wa miaka 60 aende shule akasome, napoteza muda tu.
It's a waste. It's because you don't have dreams.
Ni kwa sababu wewe huna ndoto.
Are you get what I'm saying here?
Mmeelewa anachokisema sasa?
So here says the old will do what? The old, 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 old.
Kwa hiyo hapo inasema wazee wenu watafanyaje?
They will have what?
Wazee watafanyaje?
What's your dream?
Wewe ndoto yako ni ipi?
Maybe you are not 60 yet,
Kwa hiyo pengine bado hata hujafikisha miaka 60,
but you don't have dream.
lakini pengine hata ndoto huna.
You don't know what's going to be of your life. You don't know.
Pengine hata hujui maisha yako yatakuwaje baadaye.
Whatever the life is sent to me, give to me, I'm going to live.
Yaani wewe chochote tu maisha itakachoniletea mimi nitaishi tu hivyo hivyo, twende.
So the problem is not with Jesus.
Kwa hiyo tatizo haliko kwa Yesu.
Where is the problem?
Tatizo liko kwa nani?
Because you don't prophesy.
Kwa sababu wewe mwenyewe hautabiri,
You don't say good things about yourself.
haujiambii vitu vizuri wewe mwenyewe.
You only speak negative things.
Yaani wewe unaongea mambo mabaya tu.
You do not have dreams.
Yaani hata na ndoto hauna.
And the young one says here, your young men shall see visions.
Alafu inasema na vijana wenu wataona maono.
We have young people here.
Kwa hiyo hapa tuna vijana wengi humu.
Some of you, you are at school yet.
Kuna wengine hapa bado mko shule.
Some of you, you could not finish your school education.
Kwa hiyo kuna wengine hamkuweza kumaliza shule zenu, masomo.
You are either looking for a job
Kwa hiyo pengine unatafuta kazi au unafanya kazi, lakini maono yako wewe ni yapi?
or you are working. But what is your vision? You don't have vision.
Hata maono huna.
You only do what people shows to you.
Yaani wewe unafanya vitu ambavyo watu wanakuonyesha uvifanye, lakini wewe mwenyewe maono yako ni yapi?
What is your vision? Here, the dictionary says about vision. Let me show you.
Kamusi inasema hivi kuhusu maono sasa.
The vision says the ability to think about or plan the future with imagination or wisdom.
Inasema maono, uwezo wa kufikiria, kupanga siku zijazo kwa mawazo au kwa hekima.
Pamoja, pamoja. What is your vision?
Kwa hiyo wewe maono yako ni yapi?
My vision Is to do what no one else does.
Yaani maono yangu mimi ni kufanya vitu ambavyo hakuna yoyote anayefanya.
To do something different.
Yaani ni kufanya kitu cha tofauti.
But who is giving you the vision?
Lakini anayekupa maono ni nani?
It's God.
Ni Mungu.
Who is going to make it to prosper?
Sasa atakaye kufanya ufanikiwe ni nani?
Because you are not doing,
Kwa sababu haufanyi, ndio maana haubarikiwi.
you are not being blessed. So where is the problem?
Kwa hiyo tatizo liko kwa nani hapa?
Is Jesus that cannot do the miracle?
Je, ni Bwana Yesu ambaye hawezi kufanya miujiza?
It is you.
Ni wewe mwenyewe.
So we are going to pray.
Kwa hiyo tutakwenda kuomba sasa.
You are going to ask God
Utaenda kumwomba Mungu,
to give to you His Spirit
utamwambia Mungu akupe roho wake na afungue akili yako.
and to open your mind.
Tazama huku.
Pamoja pamoja. To open your mind.
Utamwambia Mungu afungue akili, afungue macho, afungue na mdomo wako
To open your eyes. To open your mouth for you to speak, to prophesy. You are going to prophesy. God, from today on, I'm going to prophesy how I want my life to be, what is going to happen in my life.
Kwa hiyo utakwenda kumwambia Mungu, unafungua kinywa chako kwamba kuanzia leo utakwenda kujitabiria maisha yako yatakavyokuwa kuanzia sasa hivi.
And that is how it is.
Na hivyo ndivyo ilivyo.
So Jesus could not do miracles,
Kwa hiyo Bwana Yesu hakuweza kufanya miujiza kule, sio kwa sababu hakuweza, ni kwa sababu ya watu wenyewe.
not because he couldn't, because of the people. Now, what happened there?
Sasa kinachotokea ni nini?
He is not being able to do in your life.
Bwana Yesu hawezi kufanya maishani mwako.
Why?
Kwa nini?
Is it because he cannot?
Ni kwa sababu Bwana Yesu hawezi.
Eh?
Ni kwa sababu Bwana Yesu hawezi.
Why?
Kwa nini? Kwa nini hawezi kufanya miujiza?
Because you do not have a vision.
Kwa sababu hauna maono, hautabiri na pia hauna ndoto.
You do not prophesy. You do not have. Pamoja pamoja. The next verse for us to finish and pray.
Mstari wa 29.
Because even to the men servants and the maid servants, is this one?
Mstari unaofuata 29 ndio hapo. Haya, inasemaje hapo? Tusome pamoja pamoja. Pamoja pamoja. Haya, moja, mbili, tatu. Inasemaje? Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina.
Imagine you.
Sasa hebu fikiria, wewe ni mtumishi, yaani una wafanyakazi wengine,
You are servants. You are working for others. But God said, when I put my spirit on you,
lakini Mungu anasema nikitia roho wangu ndani yako, na wewe utakuwa na uwezo wa kuona.
you'll be able to see different.